Faradhi kuswaliwa zilizotangulia. Ma qala
وعن جابر قال: صلوا.
Salla Muadh bi ashabihi al-isha
صلى معاذ بأصحابه العشاء.
fatawwala alayhim
فطول عليهم.
faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
aturidu an takuna ya Muadh Kutoka kwa Jabiri ibn Abdillah al-Ansari, Allah awawie radhi, qala, amesema salla Muadh bi ashabihi al-isha, Muadhi aliwaswalisha watu wake sala ya Isha, aliwaswalisha watu wake sala ya Isha Muadh. Fatawala alaihim, akawarefushia mno swala. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muadh, aturidu an takuna ya Muadh fattanan, je, unataka kuwafitini watu ewe Muadh? Aturidu an takuna ya Muadh fattanan, unataka kuwa fitna ewe Muadh? Idha amamta bin nasi, unapowaongoza watu, unapowaswalisha watu, faqra bishamsi wa duhaha, soma washamsi wa duhaha, wasabbih isma rabbikal a'la wal layli idha yaghsha, soma sura hizo. Muttafaqun alayhi, imepokewa hadithi hii na Bukhari na Muslim, wal lafdhu li Muslim, na lafdhi na Imamu Muslim. Hadithi hii kuna tukio ambalo lilitokea, ndio maana Mtume alimwambia Muadhi, aturidu an takuna ya Muadhu fatana, unataka kuwa fitna wewe Muadhi kwa watu, kuwafitinisha watu. Maana yake umewaswalisha watu muda mrefu, umewasimamisha watu kwa marefu sana. Lafdhi hii ipo katika Sahihi Muslim, katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah annahu qal, kwamba yeye Jabir amesema salla Muadh ibn Jabal al-Ansari li ashabi al-isha fatawala alaihim, kama tulivyozungumza kwamba aliwaswalisha watu wake swala ya Isha na akarefusha juu yao. Fansarafa rajulun minna, akaondoka mtu mmoja katika sisi, fasalla, akaswali. Fa akhbara Muadhu anhu, akampa habari Muadhi baadhi ya mazungumzo kwamba Muadhi, kuna bwana mmoja hapa ameondoka ameswali, lakini amekusema kwamba wewe leo umeswali vibaya, umerefusha sana. Faqala innahu munafiq, Muadhi akamwambia yule alimuelezea kwamba huyu itakuwa ni mnafiki, alalamika nini sasa? Falamma balagha dhalika ar-rajul, pindi yule aliyoitwa munafiki ilipomfikia habari hiyo ya Muadhi kwamba ameitwa munafiki, dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaenda kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara ma qala Muadh, akamwambia yote aliyoyasema Muadhi kwamba ameniambia mimi ni munafiki. Faqala lahu nabii, Mtume akamwambia Muadhi, aturidu an takuna fatana ya Muadh, hivi unataka kuwa ni fitna wewe Muadh? Idha amamta an-nas faqra bishamsi wa dhuha, mpaka mwisho tuliosoma hadithi hiyo. Hiyo katika lafdhi iliyopo katika Sahihi Muslim. Ama lafdhi iliyomo katika Sahihi Bukhari katika hadithi ya Jabiri bin Abdullah amesema, aqbala rajulun binadhahaini, alikuja mtu na ngamia wake wawili. Wakad janaha al-lailu, wakati ambao usiku tayari umefunga kiza. Fawafaka Muadhan yusalli, akakuta kwamba Muadhi anaswalisha watu. Fataraka nadhihahu, akaeka ngamia zake. Wa aqbala ila Muadhi, akaelekea kule anakoswalisha Muadhi, maana yake na yeye akaenda swali.
Faqaraa bi surati al-Baqara, Muadhi akaswali na kusoma surati al-Baqara. Mwajua surati al-Baqara urefu wake. Au Nisa, imamu rawi amekuwa na shaka kidogo, imma Baqara au Nisa, lakini ala kulli hali zote ni katika sura ndefu. Fantalaka ar-rajulu, yule bwana akaondoka. Wabalaghahu anna Muadh nala minhu, alivyokata swala ikajamfikia taarifa kwamba Muadhi alimsema vibaya yule bwana, kwamba hawa wanafiki wanafiki bwana, yeye atakaswalishwa na visura vidogodogo tu mfano, au hawa wanafiki bwana hawezi kusimama muda mrefu kwenye swala, mfano kama hayo. Alisikia kwamba Muadhi amemtaja na maneno mabaya. Faata nabiya sallallahu alaihi wasallam fashaka ilaihi, ndipo yule bwana alipomwendea Mtume akaenda mshtakia kwamba Muadhi ameniambia hivi maneno machafu hivi na hivi. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia Muadhi, ya Muadhi, ewe Muadhi, afattanun anta au afatinun, wewe ni fitna au ni mtu mchanganyishi wewe? Akasema mara tatu hiyo. Falaula sallaita bisabbihisma rabbika al-a'la, kwa nini usingewaswalisha watu na sabbihisma rabbika al-a'la? Ingetosha. Leo ndaswalisha watu na surati Nisa, surati Baqara, ungeswalisha na sura hizo fupi fupi. Fa innahu yusalli waraaka al-kabiru wadh-dha'ifu wa dhul haja. Nakwambia hivi kwa sababu wanaoswali nyuma yako wanakuwa ni watu wazima, wanakuwa ni watu wagonjwa, na wengine wana shida, wanataka waswali wakatekeleza shida zao. Sasa wewe unapowaswalisha suratu Bakara, mtu mzima atawezaje kusimama? Au mgonjwa atawezaje kuswali? Au mwenye haja zake utamtoa kwenye utulivu? Kwa hiyo unaposwalisha watu angalia ahwali za watu, usiswalishe watu na sura ndefu. Aturidu an takuna ya Muadh fatana, unataka kuwafitini watu, maana watu watasema vibaya, watakata swala, wataondoka. Usiwe hivyo. Yale ambayo tupata faida katika hadithi hii, awalan, jambo la kwanza, albu'du an asbabi fitnati nnas, imamu kujiweka mbali na sababu za kufitini watu kama hivyo. Imamu atakajipime ubavu, ametoka juzi labda katika hifdhi, kwa hiyo Isha atakapiga aende Bakara yote aimalize. Usifanye hivyo. Thaniyan, faida ya pili, istihbabu muraati al-imam li ahwali ma'mum, sunna ya kuchunga imamu hali za maamuma wake. Kiangalia kuna wazee wazee hapa, basi wengine wanyonge nyonge, basi swalisha swala na sura za kawaida tu, sio ndefu sana. Thalithan, faida ya tatu, istihbabu takhfifi fil qira'ati duna idha'atiha, sunna ya kutorefusha katika kisomo bila ya kupoteza, bila ya kutweza kile kisomo. Maana mtu mwingine itakuwa anasoma haraka haraka ili awai watu kutowasimamisha sana, lakini anakosea kosea kisomo. Iwe kuna takhfifu, lakini kisomo kiwe kimenyooka vizuri. Rabian, faida ya tatu, anna hadhihi suwar allati dhakaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu'tabaru amthilata litakhfif. Sura hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazingatiwa kama ni mfano wa kufanyisha wepesi na takhfifu katika kisomo. Haina maana ndio hizo hizo zisomwe siku zote, ni sabihisma wal-laili idha yaghsha. Hizi zimekuja kama mifano tu aliyotolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na nyinginezo zenye mfano wa huo, mtu atachunga hali za maamuma wake. Khamisan, faida ya tano, idha salla al-insanu wahdahu, anaposwali mtu peke yake, au ma shakhsin makhsusin, au akaswali na watu maalumu ambao Yarghabu litala, wanapenda wao wenyewe kisomo kirefushwe. Fala ba'sa bidhalika, hakuna kosa kurefusha kisomo. Meswali na watu wanalaumu, bwana shekhe, bwana sisi tuna mudu hayo, piga uwezo wa pumzi yako. Kwa hiyo ana uwezo wa kusoma Bakara kwenye rakaa ya kwanza, rakaa ya pili akaswalisha na Nisaa, tumeelewana eh? Au ya kwanza akapiga Bakara, ya pili akapiga Ali Imrani. Kama maamuma wao wanataka hilo na imamu ana uwezo huo atafanya. Lakini ikiwa sio hivyo, basi imamu lazima achunge hali za maamuma wake, kwa sababu kuna watu wazima, kuna wengine ni wagonjwa, wanatokwa na mikojo wanaposimama muda mrefu, wanapokaa sehemu moja muda mrefu. Kwa hiyo sio lazima imamu aambiwe, bali aangalie hali za maamuma wake na azijue. Wa an Aisha radhiyallahu anha fi qissati salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi
في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس
wa huwa maridhun qalat
وهو مريض قالت:
fajaa hatta jalasa an yasari Abi Bakrin
فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر
fakana yusalli bin nasi jalisan
فكان يصلي بالناس جالسا
wa Abu Bakrin qa'iman
وأبو بكر قائما
yaqtadi Abu Bakrin bi salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
يقتدي أبي بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم
wa yaqtadi an-nasu bi salati Abi Bakrin
يقتدي الناس بصلاة أبي بكر.
wasallam, kuswalisha watu, wa huwa maridh, hali ya kuwa akiwa ni mgonjwa. Qalat, amesema Maisha, fajaa, akaja Mtume, hata jalasa yasari Abi Bakri, mpaka kakaa kushotoni mwa Bakari. Fakana yusalli binnasi jalisan, Mtume akawa anaswalisha watu hali ya kuwa amekaa. Wa Abu Bakrin qa'iman, na Abu Bakari hali ya kuwa amesimama. Yaktadi Abu Bakrin bi salati nabii sallallahu alaihi wasallam, akifuatiza Abu Bakari swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yaktadi nnasu bi salati Abi Bakri, na watu wakifuata swala ya Abu Bakri. Nani atatuonyesha? Watokee watu wangapi? Tupate watu wanne au watano, tuonyeshe namna ilivyokuwa. Mmoja awe ni mtume, sio mtume wa kupewa utume, sio kase ukajiita kijimtume huko pembeni, ni mifano tu. Mmoja awe ni mtume aumwa, na mmoja awe Bakari. Mtume alipokuja akakaa kushotoni mwa nani? Wewe wapenda kuwa mtume? Mtume alipokuja akakaa kushotoni kwa nani? Kushotoni kwa Bakari ni wapi? Abubakari ni yupo huko, ni kulia. Sasa wewe mtume ndio kufuata wewe. Maamuma wako wapi? Waunge watu watatu kule. Tumeelewana eh? Imamu nani hapo? Imamu ni Rasulullah, mtume auma, ndio maana anaswalisha amekaa. Tumeelewana eh? Lakini wakati huo Abubakari yuko pembezoni mwake, amesimama kuliani kwa mtume. Mtume ndo amekuja mkuta Abubakari amesimama anaswalisha, yeye akakaa kuliani, yeye ndo akaswalisha. Kwa hiyo mtume ndiye anaenda aende Abubakari kwanza, na nyinyi mfuata Abubakari. Tumeelewana eh? Mtume tukuone hapo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mtume ndio anaswalisha watu, Abubakari anamfuatisha mtume na maamuma wanafuatisha nani? Abubakari. Haya, nafikiri tumeona hapa. Ndio maana ya hadithi hii. Jazakumullahu khairan.
Mtume ni mgonjwa, sauti yake haisikiki. Alafu Mtume aswalishwi, ndio imamu mkuu. Sijui umeelewa eh? Mtume aswalishwi, yeye ndio imamu mkuu. Anapokuwepo Mtume yeye huswalisha yeye. Abubakari amekuwa imamu wakati Mtume hakuhudhuria swala, maradhi alipomzidi yuko nyumbani kwake, ndio aliposema mwambieni Abubakari kama tutakavyokujaona. Lakini anapohudhuria Mtume, basi Abubakari anafuata swala ya nani? Ya Mtume. Qiswatu salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi wa huwa marid, kisa hiki cha swala ya Mtume kuwaswalisha watu akiwa ni mgonjwa. Auradaha al-Bukhari, amekitoa Imam Bukhari fi babi rajuli yatamu bil imami, ameitoa katika kitabu chake akaekea mlango maalum, mlango unaosema babu rajuli, mlango huu unasimulia mtu yatamu bil imami, mwenye kumfuata imamu, wa yatamu nnasu bil ma'mum, na watu nao watamfuata yule maamuma wa yule imamu, kama tulivyoonyesha mfano. Walafdhuha, na lafdhi ya kisa hiki, an Aisha, imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema lamma thaqula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi Mtume alipozidiwa na maradhi, jaa Bilalun yuadhinuhu bisalati, alikuja Bilali kumtaka idhini ya kukimu swala. Faqala, akasema Mtume kumwambia Bilali, muru Aba Bakri yusalli binnasi, mwamrisheni, mwambieni Abubakari aswalishe watu, mimi naumwa. Faqultu inna Aba Bakri, Aisha anasema nikamwambia Mtume, hakika Abubakar rajulun asif, ni mtu ambaye moyo wake ni laini sana, analia sana. Wa annahu mata ma yakum maqamaka la yasma'u an-nas, hakika atakaposimama kuwaswalisha watu sehemu unaosimama wewe, watu hawatomsikia Abubakari, atakuwa analia tu. Falau amarta Umara, waonaje Mtume ungemwamrisha Umari ndio aswalishe watu? Faqala, Mtume akarudia kusema muru Aba Bakrin an yusalli binnas, mwamrisheni Abubakari awaswalishe watu. Fakultu li Hafsa, Aisha anasema nikamwambia Hafsa, mke mwenziwe huyu ambaye ni mtoto wa Umar, quli lahu inna Aba Bakrin rajulun asif, mwambie mume wetu huyu ambaye ni Mtume, mwambie Abubakari ni mtu mwenye moyo laini sana. Wa innahu mata yaqum maqamaka lam yasma an-nas, akisimama kama imamu unaposimama wewe watu hawatosikia. Falau amarta Umar, kwa nini usimwamrishe Umar? Amwambia mke mwenzie, amwambie Mtume. Faqala, alipoambiwa Mtume na Hafsa akasema inna kunna la antunna sawaibu Yusuf, kweli nyinyi ni wale watu wa Yusuf, wale walimsumbua Yusuf. Nyinyi ndio wale wale walimsumbua nani? Yusuf. Yusuf alisumbuliwa kina nani? Alisumbuliwa kina nani? Mpaka Allah akasemaje? Inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu vikubwa sana. Kwa hiyo Mtume akamwambia nyinyi ndio wale wale waliomsumbua Yusuf. Muru Aba Bakrin an yusalli binnas, mwamrisheni Abubakari aswali. Mara ya tatu amwambia sitaki hoja zenu nyinyi wanawake, wanawake nyinyi mna mambo mengi sana. Shasema mwambieni. Falamma dakhala fi salati, alipoingia katika swala, wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nafsihi khifa. Abubakar alipoanza kuswalisha, Mtume akapata wepesi fulani kwenye nafsi yake. Fakama yuhada baina rajulaini, akasimama akakokotwa katikati ya watu wawili, mmoja akamshika huku, mmoja akamshika huku. Warijlahu takhutani fil ardi, na miguu yake Mtume ikiburuzika ardhini, bado haumo Mtume.
Lakini amebebwa huku na huku, ameshikwa huku na huku. Baadhi ya riwaya anasema huku kulikuwa na Abbas mjomba wake na huku kulikuwa na Aqil, wallahu alam. Lakini wakimshika wakimpeleka msikitini, huku miguu haina nguvu, inaburuzika. Hata dakhala almasjida, mpaka mtume alipoingia msikitini. Falamma samia Abu Bakarin hissahu au hassahu, Abubakar aliposikia ile miburuziko ya miguu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba Abu Bakari yataakhar, Abu Bakari akataka kurudi nyuma ili ampishe nafasi ile mtume sallallahu alaihi wasallam aongoze. Fa auma ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwashiria Abubakari kwamba endelea. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta jalasa an yasari Abi Bakrin, mpaka akakaa kushotoni kwa Abubakari kama vile tulivyoonyesha. Fakana Abu Bakrin yusalli qa'iman, akawa Abubakari anaswali amesimama. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli qa'idan, mtume akiwa anaswali hali ya kuwa amekaa. Yaktadi Abu Bakrin bi salati rasuli sa Abubakari anafuatiza swala ya mtume. Wannasu yaktaduna bi salati Abi Bakrin radhiyallahu anhu, na watu wanafuata swala ya nani? Ya Abubakari. Wa dhahiru hadha alhadithi, dhahiri ya hadithi hii, mush'irun ala anna al-imam, inajulisha kwamba imamu kad tahawwala maamuma, amegeuka amekuwa maamuma. Wasara shabihan bil imami, na amekuwa anafanana na imamu. Tumeelewana, imeonyesha hivyo. Kama anna qaulaha radhiyallahu anha, kama ambavyo ilikuja kauli yake Aisha radhiyallahu anha, wannasu yaktaduna bi salati Abi Bakri, na watu wakifuatiza swala ya Abu Bakri. Imekuja hivyo. Kwa hiyo hakuna makosa katika hilo, kwa sababu mtume ndo imamu al-a'dham, anapokuwepo hawi maamuma. Ni kumvunjia heshima mtume kumfanya ni maamuma wakati yeye yupo kwenye swala hiyo. Ala kulli hal ma yufidu alhadithi, yale ambayo tunapata faida katika hadithi, jawazu iktida'u alqa'im bilqa'idi, yafaa kumfuata aliosimama yule aliokaa. Thaniyan, faida ya pili, jawazu tahawul al-imam ila mawqif al-ma'mum, inafaa kugeuka imamu kwenda sehemu ya maamuma, idha hadatha lahu sababan, inapotokea sababu. La yatamakkanu ma'ahu min tamami salatihi imama, sababu ambayo haitamwezesha yeye kukamilisha swala yake akiwa ni imamu kama alivyokuwa Abu Bakari. Thalithan, faida ya tatu, jawazu salati khalfa imamin la yusma au la yasma'u aktharu sufuf, inafaa kuswali nyuma ya imamu ambaye swafu nyingi hazisikii sauti yake, wayutabiunahu taban liaqrab minhu, na safu hizo zikafuata zile safu zilizokuwa karibu na imamu. Inafaa, sio lazima usikie sauti ya imamu, lakini kwa sasa hivi mashaallah tuna mikrofoni, tuna pata sauti ya imamu hata uwe sehemu ni ndefu ya kiasi gani. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal-kabira wad-dha'if wa dhal haja fa idha salla wahdahu falyusalli kayfa shaa. Muttafaqun alayh. Imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha amma ahadukumun nas, anapowaongoza mmoja wenu watu katika swala, maana yake anapokuwa imamu, falyukhaffif, afanye takhfifu katika kusoma. Fa inna fihim as-saghira, kwa sababu wamo katika hao anaowaongoza wamo watoto wadogo, walkabira, watu wazima, wadhaifa, na wanyonge, ima kwa maradhi au kwa mengineyo, wadhal haja, na kuna wenye haja. Fa idha salla wahdahu, na pindi anaposwali peke yake, falyusalli kaifa shaa, mtu na aswali vile atakavyo. Hata ukiswali kwa kusoma msahafu mzima ni wewe tu, lakini unaposwalisha watu basi jua kuna wanyonge, kuna wadogo, kuna watu wazima na kuna wenye haja. Imeleweka hadithi eh? Ama ukiwa nyumbani kwenye sunna za usiku zile, mashaallah, wewe piga tu, piga kiasi chako, wala usi nini, mpaka unapojiona umechoka sasa. Haya, tumeelewana. Kwa hiyo tumeruhusiwa kuswali tunavyotaka, tukurefusha tunavyotaka, lakini kwa sharti pale tutakapokuwa tunaswali peke yetu. Ma yufiduhu alhadithi, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, istihbabu muraati alimami li ahwali alma'mum, sunna ya kuchunga imamu hali za maamuma. Thaniyan, faida ya pili, annahu yanbaghi ala al-a'imma adam at-tatwil, inatakikana kwa maimamu kutorefusha. Thalithan, faida ya tatu, yanbaghi ala man wallahu Allahu amra qaumin, inatakikana juu ya yule ambaye Allah amemtawalishia mambo ya watu, an yarfaqa bihim, mtu huyo kuwafanyia upole watu hao. Ukipewa jambo, amri ya kusimamia wenzio, basi kuwa mpole katika hao, kuwa na huruma na watu hao. Umepewa cheo cha uimamu, basi wahurumie maamuma zako kama hali zao wazijua ziko tofauti. Rabian, faida ya nne, la ba'sa ala man salla wahdahu, hapana ubaya wowote kwa mwenye kuswali peke yake, an yutawila ma shaa, kurefusha atakavyo, hakuna ubaya. Imeleka eh? Wa an Amr ibn Salama radhiyallahu anhu qala qala abi jitukum min indi nabii sallallahu alayhi wasallam haqqan qala fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin ahadukum waliyummakum aktharukum qur'an qala fanadharu falam yakun ahadun akthara qur'anan minni faqaddamuni wa ana ibn 6 au 7 sinin. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa an-Nasa'i. Imepokewa kutoka kwa Amr ibn Salama, Allah muiradhi, amesema qala abi, amesema kuniambia mimi baba yangu, jitukum min indi nabii sallallahu alaihi wasallam haqqan qala, nimewajieni kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake huyu anaitwa Salama ibn Qais. Tumeelewana eh? Baba yake anaitwa Salama ibn Qais. Kwa hiyo asema nimewajieni kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam haqqan qala, Na ni kweli yale ambayo ameyasema, au ni mtume wa kweli. Qala, amesema fa idha hadarati salatu, inapofika na kuhudhuria swala, falyuadhini ahadukum, basi na adhini mmoja wenu, waliyaummakum aktharukum qur'ana, na awaongoze nyinyi yule ambaye ana Qur'ani nyingi, amehifadhi Qur'ani sana, awaongoze nyinyi, maana yake awe imamu. Qala, anasema Amr ibn Salama, fanadharu, wakaangalia angalia, falam yakun ahadu akthara qur'anan, ikawa hakuna yoyote mwenye kuhifadhi Qur'ani sana minni, kunishinda mimi. Faqaddamuni, wakanitanguliza mbele, wa ana ibn sit au sab'i sinin, na hali ya kuwa mimi ni kijana wa miaka 6 au 7. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa An-Nasa'i. Amr ibn Salama wakati huo anasimulia, anasema alikuwa wakati anafanywa tukio hilo alikuwa ni kijana wa miaka mingapi? 6 au 7. Naam. Tuirudie au imeeleweka? Tuirudie. Anasema Amr ibn Salama, Allah muiradhi, qala abi, alisema baba yangu, jiitukum min indi nabii sallallahu alaihi wasallam, nimewajieni kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, haqa wa kweli, mtume wa kweli. Qala, amesema fa idha hadharati salatu, inapohudhuria na kufika swala wakati wake, maana yake, falyuadhini ahadukum, basi na atoe adhana mmoja wenu, waliyatamukum aktharukum qur'ana, na awaongozeni, maana yake awe imamu wenu yule ambaye ana Qur'ani nyingi, amehifadhi Qur'ani sana, awe imamu wenu. Maana yake kama pameshaadhiniwa hapa, yule ambaye atatuswalisha lazima tumwangalie ambaye ana utaalamu wa hifadhi ya Qur'ani, amehifadhi Qur'ani sana. Tumeelewana eh? Anasema Amr ibn Salama, fanadharu falam yakun ahadun akthara qur'anan, wakaangalia hawakukuta, hakukuwa na yoyote mwenye kuhifadhi Qur'ani sana minni, kunishinda mimi. Faqaddamuni, wakanitanguliza, kwa sababu nimewashinda, pamoja ni watu wazima wao, nimewashinda mimi, nimehifadhi sana. Faqaddamuni, wakanitanguliza. Wa ana ibn sitti au sab'in sinin, na mimi nikiwa ni kijana wa miaka 6 au 7. Rawahu Bukhari wa Abu Daud wa Nasa'i. Hadithu Amr ibn Salama hadha awradahu al-Bukhari fi ghazwati al-Fath. Imam Bukhari hadithi hii ya Salama, ya Amr ibn Salama, ameitoa kwenye kitabu chake kuhusu vita vya Fath, vita vya Makka. Qala, amesema kunna bima mamarri nnas wa fi nuskha bima'i fi mamarri nnas wa kana yamurru bina arrukban fanas'aluhum ma linnasu ma linnasu ma hadha ar-rajul fayaqulun yazumu anna Allah arsalahu awha ilayhi au uhiya ilayhi. Ni maneno marefu, lakini mwisho ikaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposema maneno haya kwamba inapoadhiniwa, inapofika wakati wa swala, na adhini mmoja wenu na awe imamu mmoja wenu ambaye amewazidini katika Qur'ani. Amr bin Salama akasimulia hivyo kwamba hakukuwepo na yoyote ambaye ana Qur'ani nyingi au amehifadhi sana kunishinda mimi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo wale watu walipoangalia na kunitanguliza mimi na nikaswalisha pamoja na udogo wangu wa umri. Pamoja na udogo wangu wa umri na uwepo wa wakubwa zangu kiumri. Kwa hiyo Yale ambayo tunafaidika na hadithi hii, la kwanza, istihbabu taqdimi al-akthar qur'ana fi imamati salah, sunna ya kumtanguliza yule ambaye amehifadhi sana au anaijua sana Qur'ani, kumtanguliza katika uimamu wa swala ni sunna, sio wanaachwa wale ambao wanaijua vizuri Qur'ani, wamehifadhi vizuri, wanatangulizwa watu ambao hawajui wala hawakuhifadhi Qur'ani, sio katika sunna hiyo. Thaniyan, faida ya pili, jawazu imamatul asabi, kufaa kumtanguliza mtoto almumayyaz au mumayyiz, mtoto ambaye ni mpambanuzi katika mambo. Idha lam yujad min albalighina, ikiwa atakosekana katika wale waliofikia balighe, man yahfadhu min alqur'ani mithla, yule ambaye atakuwa analingana naye katika kuhifadhi Qur'ani. Ni kweli ni mtoto mumayyiz, na wapo watu balighina wamefikia baleghe, wamekuwa ni watu wazima, lakini hakuna anolingana naye katika kukihifadhi kitabu cha Allah, basi atapelekwa mbele mtoto yule aswalishe watu, maadamu itakuwa ni mumayyiz, sharti iwe hiyo. Maana yake anajua upambanuzi wa ile swala anaiswalisha, anajua baadhi ya mambo ya ile swala. Maadamu ana upambanuzi huo, atatangulizwa kuswalisha pamoja ikiwa ni mdogo wa kiumri. Tusimame hapa tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake atujalie mimman yattabi'una alqawla, mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, bismillah.
Aya za Qur'ani ni nguzo katika swala. Aya za Qur'ani ni nguzo katika swala.
Wasema
Aya za Qur'ani ni nguzo katika swala,
aya za Qur'ani ni nguzo katika swala.
nguzo.
Aya za Qur'ani sio nguzo katika swala, lakini suratul Fatiha ni nguzo katika swala. Tumeelewana eh? Sura kama sura yote na aya zake zote ni nguzo katika swala.
Kama hata ukaswali hivi ukasoma aya ni sura Fatiha katika swala,
Ukasoma
nani sura Fatiha.
peke yake swala unayo, umetekeleza nguzo, lakini umekosa fadhila zile za kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Lakini swala ipo kwa sababu imekamilika nguzo zake. Tumeelewana eh? Lakini katika sunna tulizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Al-Fatiha, kwa raka zile za mwanzo mbili zile, baada ya Al-Fatiha unasoma sura nyingine. Ndio maana waona imamu akiswalisha hapa kwa jahara, baada ya waladhdallina amin, anaingia kwenye sura nyingine. Lakini sio haina maana kwamba kama haitofanywa vile swala itakuwa ni batili ya, lakini itakuwa fadhila zake zimepungua kwa sababu tumekosa mwelekeo wa nani? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Naam.
Maswali kianza kwenye ile hadithi ya mwanzo tuliyoanza kwamba Mtume alikuwa akionyesha kwamba ile tumpate imamu, kwamba ameweka imamu kwa ajili ya kupata. Sasa unakuta kwa mfano naswali, imamu namuona mbele yangu, anapopiga takbira yule imamu, Nakuta anayemaliza ile takbira lakini bado hajaenda kwenye kitendo. Je, mimi nipate ipi? Yani kwamba anapomaliza zile takbira niendelee kwenye kitendo au nimtizame yeye, kwamba mfano kwamba kashaenda mpaka kwenye sujudu, yani kwamba mimi kwa vile namuona nipate yeye kwa kitendo au kwa ile takbira ndio atakapoimaliza.
Na hili ndio kosa kubwa ambalo baadhi ya maimamu wanafanya. Saa nyingine anavuta sana, yani anachelewa, anasema lakini bado hajafika kule kwenye sehemu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa kuwa wewe wamuona imamu, basi wewe mfuate vile vitendo vyake, kwa sababu asema Allahu Akbar lakini hajaenda kwenye rukuu mfano. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mfuate kwa sababu wamuona, mfuate vile anavyokwenda. Akienda kwenye kurukuu na wewe ndio sema Allahu Akbar, kwa sababu kuna tofauti watu wengi wanaoifanya, na hasa misikiti yetu mingi maimamu, mtu utamwona Allahu Akbar, yani analazimisha sauti inaenda tofauti, anarefusha sana Allah. Sasa vile Allah, kuna mwingine kashafika chini, imamu bado yuko juu, aenda kwenye kusujudu, lakini kuna kidume kimeshafika chini, kwa sababu aenda na ile Allah imepigwa muda mrefu sasa Allah, yeye mtu na yeye kashaenda Allah. Sasa maimamu nao pia watakiwa wawe na nini wasichelewe sana wala wasiwahi sana. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, unaenda. Kwa hiyo na wale maamuma kwa kuwa wanamuona mamu wao, nao watakuwa wanafuata hivyo hivyo mpaka vile Allahu Akbar vile anapoenda mpaka labda kwenye kurukuu, akishafika kwenye rukuu na wewe ndo Allahu Akbar, hujachelewa, utampata pale pale. Hiyo ndo mutaba, wala tusiende nao sawa maimamu, wala tusiwatangulie maimamu, ni makosa. Kumtangulia imamu ni haramu, kwenda sawa na imamu ni makuruhu, haifai. Naam.
Na
Naam.
kwenye hadithi hiyo hiyo pande mwisho mwisho ilipokuwa wakielezea kwamba unapomwona imamu mfano ameswali kwa kukaa na maamuma anaswali kwa kukaa. Sasa shughuli nimepita hii misikiti ambayo nakuta kuna wale madhehebu mengine akiswali anaachia mkono. Je, na mimi nipate au hicho hicho
Usifuate. Usifuate kwa sababu imamu ame nini? Huna dalili ya hiyo. Fuata vile ulilokuwa na dalili nalo. Kuswali kuachia mikono ni jambo ambalo halina dalili katika sheria. Haijapatikana dalili sahihi ya kuonyesha kwamba Mtume aliswali mursilan akawa mmeachiwa mikono. Kwa hiyo na yawaje wamfuata mtu wa namna hiyo? Yawaje? Wapita tu ukumuona kama achia huyo. Ala kule hali.
Sasa hapo hapo labda pale kupata imamu ipo na yenyewe anapofika kwenye kunuti pale kabla ya sala ya dhuhuri, akanyanyua mikono, je, kufuata
Ndio hayo hayo tuliosema kama huyu bwana.
kwamba
Ni khilafu za wanazuoni katika suala la kunuti. Wanazuoni wametofautiana kwamba mtu atafuata au hafuati kaswali kwenye msikiti ambao hauna nini, lakini dalili zinaonyesha kwamba ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akulifanya kwenye swala hasa ya alfajiri, alifanya katika nawazil. Umeelewana eh? Kwa hiyo baadhi ya ulama wanasema kwamba kwa sababu haliko katika sheria kutofuata hivi, na ni bora mtu kuswali katika misikiti ambayo haikunutiwi. Pamoja ziko kauli zinazosema kwamba wallahu aalam, katika baadhi ya simulizi kwamba Ahmad ibn Hanbal alimtembelea Shafi akamkuta kunuti, yeye akamfuata kwa sababu alikuwa akifuata. Baadhi ya wale wanasema kwamba mtu atafuata kwa sababu wewe lazima juila al-imamu an yutamma bihi, kwa hiyo wanachukulia kisa hiki, wallahu aalam. Lakini ni vizuri kuswali katika misikiti ambayo haina kunuti ili kuondoa shubha kama hizi. Naam.
Wanawake kuswali nyuma kabisa msikitini kule, hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kama wanawake watahudhuria msikitini, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataka wanawake waswali majumbani, na tena ikasemwa swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kuliko swala ya msikitini, kinyume cha mwanamume. Mwanamume swala ya msikitini ni bora kuliko swala ya, tukisema msikitini sio mtu aswali peke yake. Tukisema msikitini mwanamume maana yake jamaa msikitini, swala yake ni bora kuliko swala ya nyumbani kwake. Na mwanamke kinyume chake, mwanamke swala yake bora ni nyumbani kwake kuliko kuswali msikitini. Lakini pamoja na yote, mwanamke anapotaka kuja swali msikitini hakatazwi. Yeye ameshaambiwa kwamba bora swala ni nyumbani kwake, lakini akataka kuswali msikitini hakatazwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiwakataze wanawake wanaotaka kuswali msikitini, msiwakataze kama wameamua. Kuna siku labda kuna madarasa wanaposwali wanasikiza madarasa, au siku za Ijumaa wanaweza kuja kuswali, msiwakataze. Na yeye Mtume hakuwakataza. Ndio hiyo sasa, walipokuwa wakifika kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia wanaswali nyuma kabisa kule. Tena akawekea taratibu nzuri, akasema khairu sufufi rijali awwaluha wa khairu sufufi nisai akhiruha, swafu bora ya wanaume ni ile ya kwanza na swafu bora ya wanawake ni ile ya mwisho. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wale watu wazima anataka wawe mbele, alafu watoto wawe nyuma, alafu wanawake swafu zao nao watoto wawe mbele, wanawake watu wazima wawe wapi? Nyuma, ili kuwe na distance kubwa sana kati ya wanawake watu wazima na wanaume watu wazima. Lakini hawakatazwi kuswali msikitini, hawakatazwi. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna swali lakini liko nje ya darasa, lakini limeulizwa na linafungamana na siku ya kesho.
Naam. Naam.
Ndugu yetu mmoja ameuliza hapa katika mtandao kwamba yeye ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake anavyohisi yeye mwenyewe na nguvu yake ya mwili haumzuii kufunga, ila ana dozi ya sindano za masaa asubuhi na jioni.
Yeye ni mgonjwa.
Akauliza, je, akifunga alafu akaenda kuchoma sindano saumu yake ikoje? Kesho atakafunge yani.
Suala la mtu kufunga na kupigwa sindano au kuchomwa sindano, sindano ziko za aina nyingi. Kuna sindano za tiba na kuna sindano za lishe, kumwongezea mtu nguvu na lishe. Hizi sindano za lishe ndio ambazo kama vile drip mfano la lishe. Hizi ndio ambazo zinatakiwa mtu awe akufunga. Lakini sindano nyingine yote za kawaida hizi mtu anaweza akawa amefunga na akachoma sindano na maisha yakaendelea. Kwa sababu iftari ni kitu ambacho kitamsababishia mtu kupata auheni ya ile njaa au ya maji katika mwili wake kupitia zile sehemu rasmi ambazo ni kupitia kwenye zile tundu za katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ana tundu ngapi? Zaidi ya 7. Tumeelewana eh? Tundu zile ndo ambazo zikiingizwa kitu katika mwili wa mwanadamu kama amefunga, basi mtu huyo ndo anaambiwa amefungua. Lakini ikiwa kama sindano vile hazipitii kwenye tundu zile rasmi, mtu anaweza kuchomwa sindano madamu sio sindano ya lishe, na somo yake ikawa iko pale pale. Kwa hiyo huyo kama ana uwezo wa kukitwa dawa ya sindano na akabakia na nguvu zake za kuendelea bila kuathirika, anaweza kufunga na hakuna tatizo lolote. Wallahu a'lam. Anaweza. Naam.
Sasa naomba kuuliza hapa kwenye usomaji wa Suratul Fatiha kati ya imamu na maamuma, je, ni lazima zitengamane kwamba ziende sawa pale maamuma anapomaliza yeye wala dhalin na imamu awe anamaliza hichi? Maana kuna hadithi nakumbuka kama tushakuisoma kwamba inapokutana amini ya maamuma na imamu na malaika, Huwa kuna fadhila fulani anazipata. Sasa je, kuna ulazima kwamba imamu, yani maamuma, awe anaenda sawa sawa na usomaji wa imamu kwenye sura Fatiha au
Ndio. Yani amina ya maamuma au ya imamu inapokutana na malaika, amina ya malaika ndio hiyo, kuna daraja anapata. Manake anaposema imamu wala dhalin faqulu amin, imamu anapofikia kwenye wala dhalin, semeni nyinyi pamoja na yeye amin. Kwa hiyo amina zenu hizi zikiambatana na malaika ndio hizo kuna daraja. Lakini kwanza atasoma suratul Fatiha imamu, na ikiwa kuna muda mtu atasoma Fatiha baada ya hapo. Kwa hiyo itatangulia ya nani, ya imamu ndio, alafu utaitika wote amin kwenye swala ya jahria, swala za wazi. Ama kwenye swala za siri hizi za mchana, basi baada ya dua ulistiftahi imamu atasoma Fatiha na wewe utasoma kivyako Fatiha kwa wakati mmoja, kwa sababu ni swala za siri. Ama za jahria ambazo kama tutaswali Isha, atasoma imamu, tutamsikiliza Fatiha, baada ya wala dhalina tutaitikia kwa pamoja amin. Alafu kama kutakuwa na fursa ya mtu kusoma atasoma Fatiha kwa baadhi ya akwali ulama. Lakini kuna akwali nyingine zasema maadamu imamu itakuwa amemaliza Fatiha na akaingia kwenye sura nyingine, wewe maamuma huruhusiwi tena kusoma chochote pale, wewe utaendelea kusikiliza kiraa cha imamu. Hizi nayo pia ni baadhi ya mitazamo ya baadhi ya ulama. Tumeelewana eh? Lakini katika hadithi sarihi na dhahir kwamba atakaposema wala dhalina mtaitikia amin. Kama kuna fursa basi mtu anaweza akasoma sura al-Fatiha katika dhahiri ya hadithi nyingi zilizokuja katika hilo, kwa sababu katika moja ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la'allakum taqra'una waraa al-imam, huenda nyinyi mwasoma nyuma ya imamu nyinyi. Wakasema naam. Akasema fala taqra'u illa bifatihati alkitab, msisome nyuma ya imamu isipokuwa labda surati al-Fatiha. Tumeelewana? Ziko hadithi nyingi na hawa nao pia wana hadithi nyingi katika kuelezea hiyo. Tusimame hapa. Subhanaka, nafikiri tutakuja elezea hayo hadithi zinazokuja, nafikiri zitaelezea zote hizo. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.